Vipi? Hebu njoo bwana.
Mimi nalala kwa sababu maisha ya Dubai nimeyaleta hapa.
Mbona kama umechanganyikiwa? Umetoka Dotto, umetoka Dubai, mbona kama umechanganyikiwa? Hebu njoo bwana.
Changanyikiwa wapi? Mimi nilikuwa nimelala Isa. Dubai si unajua sasa hivi watu ndo wanaamka. Alafu kwa nini watu wakija kuniulizia unamdai? Kwa nini unapenda mimi nidaiwe?
Sasa watu wanasema Dotto unadaiwa Dotto vipi?
Huyu mwandazimu nini? Nani anidai? Eh bwana, wageni wangu wakija tu unamdai Dotto, unamdai. Yaani akaribishi vizuri kwa heri. Anaanza na deni. Unamshtua mtu kama kaleta riziki.
Bwana karudi wapi? Karudi Dubai la kachoka. Yaani bwana kama unatoka Bunju.
Oya, huyu mtu ana roho mbaya sana. Nisikilizeni ninachokwambieni. Yaani huyu roho inamuuma wewe, hajui nani ananisafirisha, hajui huyu mtu mipango inakujaje connection.
Bwana nisikilize.
Yaani roho inamuuma kweli.
Amepelekwa cha katangaza nini? Anaanza kutukana watu. Dotto utafungwa.
Unamwona?
Alafu akifungwa sasa hivi anaanza oh, wewe nisameheni nilikosea, aliyatimba kwa washikaji zake wa hapo juu.
Nani wewe?
Sasa pale watu wakubwa na mabawa.
Oya, yaani huyu anafurahia kweli mimi nipate tatizo.
Karudi mdogo.
Lakini ananikuta mimi si wa mjini, mzawa. Kwa hiyo kila majaribu yake anagonga mwamba.
Tatizo kamdomo kata kuponda utakuja kupigwa.
Kila huyu anamwambia kamdomo, mimi ndo nilomsogeza mpaka kafikia hapa. Kawa naye mali. Nisikilizeni kwa makini, mimi ananiambia kamdomo, ndo nimefanya mpaka awe na hizi mali. Yaani huyu jamaa ananiombea hata leo nisionekane duniani ili apate nafasi ya kuzungumza. Kwa sababu mimi si ndo nilomleta, kwa hiyo leo inamuuma. Huyu mtu kanileta. Bado yupo hapa na hana chochote.
Haya, sasa sikiliza kituko kingine. Yake amekuja amesema sana naenda Dubai, hoteli 20,000 yake yule pale.
Mimi huyu mwanangu ya iPhone siwezi.
Huyu hapo. Watu
Eh bana, labda nikwambieni, huyu jamaa ana roho kushinda huyu. Huyu jamaa anamtangazia pikipiki lakini ananipa chochote. Huyu kajenga majumba, mimi najitafuta mwenyewe, ana roho mbaya.
Kumbe kwa simenti unamdai.
Mifuko yangu cement ananilipa na mwachiaje. Hapa nyewe kimeza mkataba kwenye ofisi yake naacha kazi. Na nasubiri mkataba wangu ishe naacha kazi. Huyu si kama Chifu Godlove ana roho mbaya.
Ambaye ameweza kutaja na watu.
Huyu ana roho mbaya. Yaani huyu anafurahi asikie leo Dotto kapata majanga. Sasa mimi nitapata majanga, mimi mpolipoli, mimi mzalamu majanga na mimi majanga nishazoea mwenzio.
Umwambia sasa hivi una milioni 30.
Sasa yani hapo unamsifia wewe utuambia kana chumba cha 7,500.
Wale wapi huyu anaweza, usi ndo kupeleka Dubai mpaka China. Huyu vipi? Huyu ndo kampeleka Dubai mpaka China. Na wewe naye bana kanikimbia mimi, sasa najua mimi ningempiga katoo.
Hajui chochote.
Mimi ningempiga kama yule mwenzie. Ningemdhulumu hela, ningemvuruga vuruga. Mimi uniwezi Isa International. Ushawahi kunipata nauli kwenda Bagamoyo, lakini unashangaa unanisema mabaya, nimefilisika miguu ina vumbi, lakini unashangaa napanda ndege ghafla. Unaumia. Yeye akipanda ndege kaenda kufungua kiwanda cha magodoro, hajasoma chochote, wa China wanamuibia. Oya, Mungu akupi vyote. Yeye anatupiga kwenye riski ya magari na watu wanampiga kwenye magodoro. Wewe mtu una magari, una magodoro, unajenga ujenzi, utaweza kusimamia vyote? Ndugu zake wote kawanyima riski. Saa 12 anamkia kule. Saa 11 anamkia magodoro. Saa 4 asubuhi kwa wewe nani wewe Isa wewe? Bala tuna uhai. Mimi nakwambia bala tuna uhai kwa Mungu. Ukae kitandani kwanza umwe siku hata siku 7 uone. Sasa hivi kanenepa, maisha mazuri, weusi unamelemeta. Hajui nani alomfanya kafikia hapa. Oya, kweli mtu ukimwonyesha njia anakuwa adui yako, nimeamini huyu hapa. Oya, jamaa ananiombea mabaya huyu.
Haya bwana sawa. Sawa bwana.
Hata mimi si mtoto wa Kiislamu, mimi zangu dua kila hatua dua. Kila hatua dua. Alafu mimi nakubali ujinga, hawezi kuishi hivi.
Ndiyo mjomba.
Yeye sasa hivi akiamka anabadilisha maraba dukani 200,000 cheki. Maisha bwana, cheki kiatu chake wewe, 300,000.
Hapo ona vandala. Ona vandala.
Alikuwa vaa hivi, cheki rafiki yangu, maisha bwana.
Ona vandala mjomba.
Timberland hiyo.
Maisha kweli usimdharau mtu. Leo unavaa Timberland. Wewe mtu wewe, ulianza kuuza majeneza, leo unavaa Timberland cha 300,000. Mungu akuweke. Na mimi nakwambia dua usizulike, uendelee hivi hivi ili uyaone mazuri yangu na mabaya. Mshamba huyu. Wazungu wanakwambia cockroach. Wewe naye changamka, wewe naye nakutetea uongei.
Kokrochi. Kokrochi maana yake nini?
Mtu maskini. Sasa mtu ana
Yawa njoo tunyoe bwana.